Habari ya saizi wadau, karibuni tena katika session nyingine ya kipindi cha maswali na majibu katika Teaching TikTok ya afya na uzazi. Kama kawaida, mimi Sister Yusra niko na Dr. Bernard. Dr. Bernard asalimia wadau.
Mambo vipi? Tuko tena kwa ajili ya kuweza kuwapa elimu juu ya maswali ambayo na matatizo ambayo mmetuuliza.
Okay. Kuna mdau mmoja amesema yeye ana miaka 52. Je, anauliza anaweza kupata ujauzito?
Yeah. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba mtu ukiwa na miaka 52 sio kitu ambacho tunasema kwamba huwezi pata mimba. Unaweza ukapata mimba. Na kwa sababu kuna topic ambazo nimeshazizungumzia nyuma kwamba kuna watu wengine mpaka miaka 54 wanaona siku zao. Inamaanisha bado ukiwa na hiyo miaka unaweza ukapata ujauzito.
Okay. Je, anaweza kupata kwa ujauzito katika njia ya kawaida ambayo tunakutana faragha au atahitaji yani kazi ya ziada labda kutumia dawa au vipi? Kwa sababu unajua tunaelewa kwamba kwenye 50 kidogo inakuwa changamoto.
Yeah, ni kweli. Kwa hiyo kama unavyosema ni kwamba tunasema kwamba mwanamke tunasema ana biological time clock. Umeshanielewa? Inamaanisha jinsi umri unavyozidi kwenda, wewe chansi ya kupata ujauzito inashuka. Hiyo moja.
Okay.
Lakini pia ile quality ya mayai yako, ule ubora wa mayai yako pia yanafanya nini? Yanapungua.
Unapungua.
Umeshaelewa? Kwa hiyo unaweza ukapata ujauzito ndio, lakini majority more than 70% unaweza kujikuta kwamba wanahitaji msaada ndio aweze kubeba mimba.
Ili aweze kubeba hiyo mimba. Okay.
Kwa hiyo sio tu kwamba ile kwa njia ya kawaida, kwa sababu wengi mayai wanakuwa tayari yameshapungua katika kiwango kikubwa.
Tuweke dondoo ndogo tu hapo. Ipi ni age sahihi ya kubeba mimba kwa faida tu ya wengine?
Yeah. Unajua watu wanatofautiana. Kuna watu ambao wanasema kwamba lazima nisome nimalize ndio nipate ujauzito.
Ujauzito.
Na kuna wengine wanasema no, mimi nataka nipate ujauzito nizae, baada hapo ndo nifanye mambo mengine.
Mengine.
Sasa kwa umri ambao tunasema mara nyingi ni mzuri katika kupata ujauzito ni chini ya miaka 35.
Okay.
Sawa. Ukishavuka miaka 35 kidogo sasa changamoto zinaanza kuingia hapo. Kwa hiyo ukizidi miaka 35 mara nyingi tunashauri kwamba ile kuwe kuna ufuatiliaji wa karibu kabla hujataka kupata ujauzito, kwa sababu changamoto kidogo zinakuwa ni nyingi hapo.
Hapo ndo kwako kuna pre-counseling.
Yes, preconception counseling. Yes.
Okay. Haya, daktari anasema kwamba yeye labda na miaka 52 akaamua kubeba ujauzito. Kuna madhara yote ambayo tunapata kwa sababu hapo hapo kwamba tuna imani kwamba ninapopata mimba labda miaka 30, 20, nguvu nilizokuwa nazo ni tofauti na nikifika 50.
Yeah. Ni kweli.
Sasa anauliza madhara, yani kuna madhara gani ambayo anaweza akapata akibeba mimba katika umri huo uliokwenda?
Okay. Kwa hiyo mfano sasa una miaka 52 na umefanikisha kupata ujauzito. Mara nyingi kwanza changamoto zinaweza zikawa sehemu mbili. Zinaweza zikawa kwa mama pamoja na mtoto.
Kwa mtoto.
Lakini sasa tukizungumzia kwa mama, tunasema kwamba unaweza kujikuta kwamba kubeba ujauzito huu mpaka kufika miezi 9 inaweza kuwa ni changamoto. Kwa sababu gani? Kwa sababu kipindi hiki ambacho umri pia umeenda, hizi hormones ambazo zinaweza kusupport ujauzito zinakuwa ziko chini.
Okay.
Umeshanielewa? Kwa hiyo kama hizi hormones zinakuwa ziko chini, mara nyingi ndio maana kwamba mtu akishapata mimba katika umri inabidi aanze kutumia dawa ambazo ni za hormones ambazo zinaweza kusupport ile hali ya ujauzito kukua vyema. Sawa. Vinginevyo unaweza kujikuta kwamba mimba inatoka, sawa, Mimba haikui vizuri. Sometimes unaweza pia ukajifungua mtoto ambaye pia kidogo ana changamoto. Kwa hiyo vitu kama hivyo, vitu vyote vinaweza vikajitokeza.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba hizi changamoto zinaweza zikakingwa au zikawa prevented kwa kuonana na daktari sahihi ili aweze kukupa msaada wa jinsi ya kuweza kuingia kwenye ujauzito katika umri na kuweza kufika mwisho salama.
Kwa ufupi, kuizingatia biological clock ya mwanamke ni muhimu sana.
Sana.
Okay, daktari, umesema hapo kwenye mtoto matatizo. Unaweza ukanigusia kwamba ukiniambia kwamba Umri mkubwa miaka 52 naweza nikazaa mtoto ambaye ana matatizo au kwenye changamoto. Unaweza ukaongelea hata mifano miwili mitatu ili angalau wanajamii wakaelewa kidogo.
Yeah. Kwa hiyo tunasema kwamba unapokuwa tayari umri umeenda, kama nilivyozungumzia awali kwamba huo ubora wa yale mayai yanakuwa hayako katika ubora. Kwa hiyo quality ya yale mayai sio nzuri.
Okay.
Sawa. Kwa hiyo tunaposema ubora unakuwa sio mzuri, inamaanisha kwamba unaweza ukajikuta sasa unaingia kwenye ujauzito tayari yai lako pia lina changamoto. Kwa hiyo hata kiumbe kinachoenda kutengenezwa unaweza kujikuta kinakuwa kina changamoto.
Kinakuwa kina changamoto. Okay.
Au wakati sasa labda yai la mwanamke na ile sperm ya mwanaume wakati zimeshaungana, labda mwanamke ana upungufu wa madini fulani ambao sana sana tunasema kama hizi folic ambazo tunasema zinatumika sana katika utengenezaji wa mtoto. Kwa hiyo unajikuta kwamba mtoto anaweza kuzaliwa akiwa ana changamoto ya ubongo, labda kichwa labda kiko wazi au mgongo uko wazi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba unapokuwa katika umri, yani changamoto kidogo inaweza ikawa pande zote mbili, hata mtoto anaweza akapata hizo changamoto. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi tunasema kwamba umri ukishaenda kidogo, mfano kama umri ambao labda mdau ambao ameuliza miaka 52, ukipata ujauzito inamaanisha wewe unabidi ufuatiliwe vizuri sana sana.
Okay. Nasema 52. Yaani kama wenzako viziti 8, unaweza ikawa mara mbili yake.
Unaweza ukafika hata visit 10 kwa sababu unataka ile close follow up, kuangalia kila kitu kinaenda vizuri, kuangalia kwamba zile supplements anaweza kutumia na ili outcome yake iwe ni nzuri zaidi.
Okay. Okay. Sasa daktari, hapo tumesema kwamba anaweza akabeba mimba. Sawa, kwa hiyo sasa tuseme labda okay, whatever, maisha ni kama mbio.
Yeah.
Kila mtu ana mbio zake, wa kilomita 10, 20 huwa hatulingani.
Kweli. Kweli.
Muhimu kufika safari.
Yeah.
Kwa hiyo katika mfano mtu ana miaka 52 kaamua kubeba hiyo ujauzito, unamshauri nini? Aje kwa consultation.
Yeah.
Lakini nini kifanyike?
Yeah. Kwanza mara nyingi tunapenda kushauri lazima mama aweze kufanya screening. Yani kwanza tunachukua historia ya mama, tunafanya examination, yani kuangalia ana changamoto gani.
Okay.
Baada hapo tunafanya screening, yani kama ultrasound na vitu kama hivyo. Sawa. Na baada ya hapo tukishaona kwamba huyu mama ana uwezo au ni candidate ambaye anaweza akabeba ujauzito, then matokeo yakiwa ni mazuri, tunasema kwamba inabidi sasa aanze kujikita kwanza kwenye tiba au dawa, mfano kama hizi folic au multivitamins ambazo zinamwezesha au za hormones ambazo zinaweza kumwezesha sasa huyu mtu atakapokuwa ameshaingia kwenye ujauzito kila kitu kinaenda vizuri.
Okay. Au hizo za hormones ulizosema. Okay. Je, mtu huyu akaja hospitali tuseme, akaonana na daktari, akamwambia labda una changamoto labda ya mayai, au unajua katika hiyo age kutokana na stress za kimaisha watu wengine tunakuwa tuna kisukari, tayari una pressure, family history inatupelekea labda tuna maradhi ya moyo.
Yes.
All and all, life is very stressful, especially katika kipindi hichi cha maisha tunayopitia.
Sasa.
Je, kuna options za kuadapt au kuwa surrogates? Despite hii surrogates kwa kwetu kibongobongo, tuseme kitanzania, is not common, but unaongeleaje hizi option mbili? Kwa sababu is a dream of every woman to be called mom.
Yeah. Yes. True.
Sometimes inakuwa ni ngumu kumwambia mtu kwamba wewe huwezi kubeba ujauzito, lakini ukimpa option kidogo anaweza akapata relief kwamba daktari ameniambia kuwa hata kama si fit au kuwa not perfect candidate kwa kubeba mimba, lakini kuna option A na B.
Ni kweli. Yeah.
Hutuliza hisia za mwanadamu.
Yeah.
Kwa hiyo hebu tuambie, ili wape moyo wale ambao labda walipata majibu hasi kutoka kwa daktari au watabibu wao.
Okay. Kwa hiyo ndo kama ulivyosema kwamba maisha ni kama race, kama mbio, unashindana au unataka kufika mwisho, na inategemea either ufike au usifike, lakini ndio maisha jinsi yalivyo.
Ni resi, yeah. Yeah.
Kwa hiyo hizi option, either umeadopt mtoto, inamaanisha kwamba labda umeenda kwenye kituo ambacho wao wana watoto ambao hawana wazazi, unachukua, unalea, hiyo ipo hiyo option. Na mara nyingi changamoto ni kwamba Unajua mapokezi ya society au jamii kwa ujumla katika hii issue imekuwa ni changamoto.
Jamii.
Kwa hiyo mtu anaona kwamba kwa sababu sio mwanangu au kwa sababu hajatoka kwenye maungo yangu, basi mapokezi yanakuwa sio mazuri sana. Lakini ukiangalia kuna baadhi ya watu ambao wamefanya hivyo ambao wako katika hii nchi yetu, na ukiangalia nchi za watu wao, hiyo option ndio iko zaidi, kwa sababu wao wanaogopa miili yao isije karibika na nini na vitu kama hivyo, unaona eh? Lakini kiuhalisia ni kwamba option ya kuadopt ni ipo, especially pale unapoona kwamba matokeo kwako yanakuwa sio mazuri. Hiyo ya kwanza.
Sawa sawa.
Lakini ya pili, kwenye hii surrogate mother, kibongobongo mara nyingi inakuwa ni changamoto. Inamaanisha kwamba yani mfano kama wewe unashindwa kupata mtoto sawa, lakini mimi naweza kupata mtoto. Kuna mwanamke ambaye labda yupo ambaye sasa yeye ana uwezo wa kukubebea wewe mtoto. Kwa hiyo inamaanisha kwamba wewe unaweza ukatoa mayai na mme wako akatoa yai
Yai, sperm
sperm, yes, akatoa sperm akawekewa yule mwanamke, lakini lile yai na sperm lina DNA ya wewe pamoja na mke.
ni la kwenu nyinyi couples, yaani yeye ni kama mbebaji ya
Yeah. Yeye ni mbebaji. Kwa hiyo akishamaliza kujifungua mtoto anakabidhiwa kwa mama na baba wale ambao DNA zao.
ma na baba.
Sasa kibongobongo hiyo haijakaa vizuri, especially ukiingia kwenye masuala ya dini na nini, kidogo haijakaa vizuri, lakini mara nyingi sisi tunatoa options ambapo ya medical ili kumwezesha mama apate ile fursa ya kuweza kuingia kwenye hali ya kupata mtoto, kwa sababu mwisho wa siku tunahitaji mtu awe na furaha yake mwenyewe.
Yeah. Medically
Kwa hiyo kama yeye ameopt, sisi hatuna shida, lakini kama yeye akisema kwamba no, dini inazuia na vitu kama hivyo, pia hatuna shida. Kwa hiyo hii ni option. Sisi kazi yetu ni kutoa options.
option,
Unaweza ukafanya hiki hiki na hiki, hii tusikuzuie.
halafu maamuzi ni ya kwako.
Sawa sawa,
Unajua kwenye hii surrogate mother, unajua iko ile unapobeba mimba ni safari ya 9 months.
yeah.
Katika ile 9 months unaweza ule mtu, kwa sababu inakuwa ni kama triangle kwamba kuna mama ambaye katoa yai, kuna baba aliyetoa sperm, halafu kuna huyu surrogate ni mama aliyeamua kulipa. Kuna some movies ukiangalia hao huwa wanalipwa kwa wenzetu, sijajua kwa kwetu sisi, lakini kuna effect katika hizo some movies au some acts ambazo nimeziona kwamba kuna kale kabond huyu watatu huwa anakapata.
Yeah. Sure. Yes.
Kwa hiyo hiyo nayo pia ni changamoto,
Hiyo ni changamoto kubwa kwa sababu kitu chochote ambacho kinaweza kukutesa kwa miezi 9, hata kama umeingia mkataba na mtu utakuwa utalipwa na vitu kama hivyo, mara nyingi mwisho inakuwa ni changamoto.
inafanya historia kuacha.
Yeah, inakuwa ni historia. Kwa hiyo ni changamoto, lakini haya mambo ni
Naona kama tunaanza kuzama kihisia, lakini tumeweza kujibu jibu la mdau. Kwa hiyo kwa ufupi, mdau asivunjike moyo, ni vyema aende kwa ajili ya consultation na yajayo yataweza kuwa chanya au hasi, lakini hakuna ambalo halikosi ufumbuzi.
Yes. Sawa sawa.
Jamani, niwatakie jioni njema. Dr. Ben, unaweza ukawaaga au una jambo la kuwaambia, karibu sana.
Yeah. Asante sana, tutaendelea kujibu maswali, endeleeni kuuliza kwa sehemu zile ambazo ni ngumu kueleweka, naamini kwamba tutaweza kuwaelewesha vizuri. Asante.
Usisahau kipindi ni cha afya na uzazi.
Uzazi.